Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye ulimuokoa, ulimsamehe dhambi, alipotubu ukamzaa mara ya pili. Asante kwa sababu utamsaidia kuingia katika hatua ya pili ya kukujua wewe zaidi na kunywa maziwa ya kiroho ili aendelee kukomalia wokovu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, unapookoka hiyo ni hatua ya kwanza. Kama vile mtoto anavyozaliwa na inabidi anyonye maziwa ya mama yake ndipo aendelee kukua, na wewe ambaye umeokoka unahitaji kunyonya maziwa ya neno la Mungu. Tangu sasa marafiki zako sio wale wa zamani. Wewe sio yule tena unayeishi, bali wewe ni kiumbe kipya. Na kama wewe ni kiumbe kipya, basi hata marafiki zako wanabadilika. Sasa tafuta marafiki wanaoifuata njia hii ya uokovu ili wakusaidie kukua, unywe maziwa ya neno la Mungu, upate mafundisho. Sasa usiendelee kutembea na wale malebo wa zamani. Nakumbuka nilipookoka mwaka 1980, 1980, nilikuwa na marafiki zangu akina malebo. Ilibidi niachane nao, na marafiki zangu sasa wakawa ni wale waliozaliwa mara ya pili. Nikaandamana nao, nikalishwa neno la Mungu, nikanywa maziwa ya kiroho, nikashiba, nikaanza kukua kiroho. Baada ya kukua kiroho, ndipo nikaanza kumwimbia Mungu huduma ambayo ilikuwa ndani yangu, lakini sikujua kama iko. Na wewe mtazamaji uliookoka, na utakapoamua kuwafuata ndugu, ukalishwe neno la Mungu, kuna vitu vitachipuka ndani yako, ziko huduma zitachipuka ndani yako. Nani ajuaye wewe ni mhubiri wa kesho utakayekuwa ukituhubiria kwenye TV kama namna hii? Asante kwa sababu Mungu atakusaidia, na yote hayo yanawezekana ukiendelea kukomaa kiroho na kula neno la Mungu, na uendelee kushiba maziwa ya neno la Mungu yakusaidie kukomaa kiroho. Katika jina la Yesu Kristo, na kuweka mikononi mwa Mungu uendelee kukomaa kiroho. Amen.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama ye.